iende mbele.
Atasimamia kwa tikiti ya KANU.
Tunakuamini Gideon Moi, sisi
KANU inapepea.
Asante.
hatufichi, Wakenya tumekubali.
Asante DJ Colter. Na kwa sasa mko tayari, sio? Nataka tumkaribishe kwa makofi ya KANU vile tulikuwa tunakaribisha. Makofi, one to go. Karibu Mheshimiwa Gideon Moi, wapi nduru ya KANU? Makofi. Makofi. Karibu. Karibu.
Litawachoma sana,
Karibu.
KANU inapepea.
chama kiko imara, yeah.
Karibu. Makofi.
Chini ya Gideon Moi, yeah.
Moja. Karibu. Rais mtarajiwa Gideon Moi.
Wanafiki wajue, tunapepea, wapige hapa kule, tunapepea.
Karibu. Wapi bendera? Peperusha. Wapi bendera?
Kiongozi shupavu, jembe la majembe, kutoka Baringo, umesoma uongozi toka kwa Baba Moi, iongoze chama cha KANU, iongoze iende mbele, tunakuamini Gideon Moi, sisi hatufichi, Wakenya tumekubali, tunakutaka uwe rais Kenya.
Peperusha. Karibu. Makofi. Karibu. Mheshimiwa Gideon Moi. Karibu sana. Karibu. Makofi. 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 Moja. Funga. Fungua.
Mangidi pepea, pepea na chama KANU.
Haya. Karibu.
Mangidi pepea, pepea na chama KANU.
Karibu mheshimiwa.
Ketini chini. Asanteni sana, asanteni. Asanteni. Please, ketini. Your Excellency, Stephen Kalonzo Musyoka, Your Excellency, Wycliffe Musalia Mudavadi, my friend and colleague, Senator Weta, but who is not here with us today, but has been represented ably by, again, another friend of ours. Friends, ladies and gentlemen, truth be told, my heritage makes me the most unlikely person to stand in your presence today and be nominated for the presidency by you. But then I've had the opportunity to serve this nation in legislative capacities throughout my period of service. I've had my fair share of successes and failures. However, I take great pleasure in the tremendous lessons I've drawn from these experiences. And if there's one thing I am certain about, is that it's possible to make this country great for you and for me. And so today, I've heard your voices. I've listened to you. The voice of the people is the voice of God. And I'm obliged to heed your call to serve, as it is the only patriotic thing to do. This is a singular honor to me. It is a testimony of the trust and solemn obligation that you have bestowed on me. I'm grateful to the Almighty God for the far He has brought me and our party, KANU. Today, I want to assure you that you have the time, the energy, and the resources to get out there. Comb every part of this country, build friendships with those who share a common vision for the nation. With God's help, we shall come back to you with nothing short but victory. To my good friends and party leaders, Honorable Kalonzo, Honorable Mudavadi, Honorable Weta, and indeed, Honorable Raila Odinga, Asante for joining us today. Asante sana. As KANU, we value your partnership and moral support. Thank you. Ladies and gentlemen, we are approaching a crucial phase in our party with solid credentials, firmly rooted in a set of African social values of peace, love, and unity. And above all, equality. KANU has withstood the test of times. We have seen parties come and go, but we remain knowing that our exploits speak for themselves. As we look at the pivotal moments in Kenya's history, KANU towers above the rest. KANU was the party that lowered the Union Jack and raised the Kenyan flag. KANU was that party that provided Kenya with 38 years of peace and stability. KANU was the party that ensured two peaceful transitions of presidencies, even respecting the will of the people when it was our time to bow out. KANU has been a leadership incubation center, with every president of this republic being its member at some stage. My dear friends, Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka, Raila Amolo Odinga, Weta, you've all been members of our party. And I dare say, all the previous presidents held positions in our party. And the positions they held, my brothers, was the position of chairman. So unaona pale yunalenga. But let's face it, we have had some low moments for us as a party. Yet in our 60-year history, our commitment to and love for Kenya has never been in dispute.
And in those divided times, KANU can truly claim to be a national party. Ladies and gentlemen, if history has taught us anything as a people, is that we can never edit, revise, or erase our past. To us, that is not even an option. We acknowledge, therefore, that during KANU's time in power, some things went wrong. We were never perfect, but we still have a burning desire to right those wrongs. Because we cannot change the past, we will certainly change the future. After 2002 elections, we went on a 20-year, as my SG said, half-time break from presidential politics. And throughout that period, we have supported other parties and watched as the affairs of this nation is run by others. That period offered us a unique opportunity to reflect on what needs to be done differently. For the imperative of the scriptures, of nature and of life, is that we must change or perish. And today, I want to declare that our half time is over and we are back. The game to do is different. Lazima form ikue different. Ama ni aje? Volume iko sawa ama niongeze? The 2022 elections will be a defining moment for this country. It will be an opportunity to uphold the dignity of our people and to draw a line between their fears and the hope of a better future. It is either we let our country slide into the hands of destructive forces or secure this nation with a progressive and visionary leadership. And for the latter to happen, we must do things differently. This time, form itakuwa different. I assure you. And if anyone doubts our resolve and commitment to see a different Kenya, your assurance is here today. Thus, in the coming days and weeks, we will unveil our roadmap to a different Kenya. When I will formally launch my presidential candidature as a platform for a rapid and inclusive development. We will demonstrate how we will do things radically different for the poor and marginalized, for the pastoralist. We'll demonstrate how we'll do things radically different in our fight against corruption.
We will demonstrate how we'll do things radically different for farmers, business owners, and in healthcare. And how we will do things radically different in serving you, the people. Our ideology is simple. You should have control over your life and your livelihood with minimal interference from government. Our obligation is to look after the poor and marginalized and remove the burdens that prevent a majority from prospering, period. Ladies and gentlemen, the reality today is that our people have lost jobs, their livelihoods, and even the ability to provide for themselves and their families. If Otieno in Kondele shuts down his business because of punitive taxes, it should concern all of us. If Wanjiru in Mukurweini cannot feed her family, it should concern all of us. If Wafula in Matisi has to walk for kilometers to seek healthcare service, it should be concern for all of us. If Arap Tanui in Moiben has to sell his maize at a throwaway price, it should concern all of us. If Halima in Hola cannot pay school fees for her child, it should concern all of us. Our people's concern and frustrations must keep us awake, push us into action to do different. That is why the party has now emerged from the break. It has emerged from the break rejuvenated and refreshed. And indeed, we are KANU fresh. And with the renewal comes even a greater resolve. A resolve to decisively deal with the issues bedeviling our country, top amongst them, corruption. We have all sung about corruption and how it must come to an end. We know there are laws dealing with corruption, but you also know they are not yielding much. For sure, corruption has deprived our citizens of their right to quality and affordable health care. Corruption has denied our women and girls justice, and they continue to grapple as they continue to grapple with domestic violence, sexual harassment, and rape. Corruption is robbing us of opportunities to be great, killing our dreams and destroying our country. If things do not change, there will be nothing left to change. So, ladies and gentlemen, we must do things differently.
Thank you. God bless you, and may God bless Kenya.
Haya, DJ anachukua, anaweka,
Anachukua, anaweka,
Gideon anafanya nini? Anachukua, anaweka,
anachukua, anaweka, Le
Makofi.
And we still welcoming
général Dangote. Anachukua, anaweka, anachukua, anaweka, Le général Dangote. Anachukua, anaweka,
Wapi nduru ya congratulations?
Anachukua, anaweka, Le général Dangote. Anachukua, anaweka, Le grand Mopao. Anachukua, anaweka, Boss ya mboka. Anachukua, anaweka, anachukua, anaweka, Le général Dangote. Anachukua, anaweka, Le grand.
kabla
So umeona tuko na wageni mashuhuri ambao wamefika hapa leo. Hata hao wangependa wanene machache, si ndio? Tuanze na Mheshimiwa Jirongo ambaye najua alikuwa KANU ndani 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 kabisa. Karibu Mheshimiwa.
Wanakanu, Mheshimiwa Gideon Moi, viongozi wote ambao tuko hapa, Mheshimiwa Musalia, Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, yangu tu ni kurudisha shukrani kwa wanakanu kwa uteuzi ambao mmefanya siku ya leo, kwa sababu wale ambao wanamuelewa Mheshimiwa Gideon Moi, that is the epitome of humility. Mkikutana na Moi Gideon, huwezi kujua huyu alikuwa ni mtoto wa rais mstaafu. Yeye ni mwana Kenya halisi. Nyinyi kama wanakanu, pangine hamjaelewa lile mmefanya leo. You have now held our country together. Hawa ndugu zangu ambao wamesimama hapa wote wana nia ya kuwa rais wa jamhuri ya taifa letu. But the only person who will hold this team together, the only person who will make this team work, and if we are thinking of having a country in 2022, is none other than Gideon Moi. Najua gari iko na vitu mingi. Tuko na steering ya driver na iko engine. Hata uwe kwa steering na engine inapiga makelele au engine ni mbovu, hakuna mahali unaenda. This country squarely is in our hands. Na nyinyi wanakanu muko mbele kuhakikisha we have a country in 2022. Keeping Kenya together must be and should be the prayer of every Kenyan. Na yule mtu ambaye ana dawa ya kushika na kuweka hii Kenya pamoja ni Mheshimiwa Gideon Moi. Wengi hawataelewa yale ninasema, lakini yeye anaelewa kabisa namwambia nini. He will either hold this country together or we will not have a country next year. Whatever position, today we have said go for the presidency. But whatever position you decide to take will decide, do we have Kenya or don't we have Kenya? Gideon, it is all in your hands.
It's all in your hands. Unaelewa vizuri what I'm trying to talk to you? Hawa ndugu zangu wanaelewa. And there is one thing. Ukitembea huko nje, you might not appreciate having a place to go and put your head at the end of the day. If we take this affair lightly, we might not have a home in this country next year. We all must commit ourselves, starting with me, on ensuring we work as a team, and success will come because we are a team. Human beings are naturally selfish. The only person with the capacity to undo that unselfishness will be Honorable Gideon Moi. Mimi nataka kuwashukuru ninyi wanakanu na wale ambao wanatusikiza. Tujue Kenya ni kubwa kuliko sisi zote, na tujue ni muhimu, lazima tuwe na taifa la Kenya kesho. Hatuna nyumba ingine, nyumba yetu ni Kenya peke yake. Mungu awabariki. Narudisha shukrani kwenu kwa sababu mumefanya jambo la muhimu sana siku ya leo. Congratulations, Mheshimiwa Gideon Moi.
Thank you very much. Asante sana Mheshimiwa Jirongo. Sasa ningependa nimuite Mheshimiwa Kanini Kega ambaye is also the chairman of the Finance Committee kwa Bunge and a very popular member of parliament in Central Kenya. Na his nickname is Johi. Karibu ndugu yangu.
Kwa niaba yangu binafsi, kwa niaba ya chama chetu cha Jubilee na kwa niaba ya kiongozi wetu wa chama chetu cha Jubilee, nataka kukupa kongole na heko kwa kuteuliwa na delegates wote wa KANU kuwa utawania kiti cha urais wa jamhuri hii yetu ya Kenya. You got what it takes to be the next president of the Republic of Kenya, and not just the president, but also the commander-in-chief of all the defense forces. GM, you are my good friend, and we have walked a long journey. And when you called me yesterday, nikauliza mdosi wangu kama nikuje. Mdosi wangu na ni mdosi wenu is His Excellency the President Uhuru Muigai Kenyatta, who is our party leader. So he gave me the full blessings to come here. Kwa hivyo tuko hapa tukiwa wanachama wa Jubilee, tukiwa tumepatiwa ruhusa na Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Nikimalizia niseme kwamba if you want to walk fast, walk alone. If you want to walk far, walk with others. GM, you have been nominated. The team behind you here, plus also the Prime Minister, the former Prime Minister Raila Amolo Odinga, will be the team that will form the next government. I have no doubt in my mind. Ukiongoza, and I know you are a team leader. Ukiongoza, you people will form the next government. Na mkitengeneza serikali, kanini msikaache kakue tu hapo katikati. Thanks so much and God bless you.
Oh. Pole, pole, pole. Sasa ningependa nimuite His Excellency Musalia Mudavadi.
Wanakanu hoye! Muna furaha? Hebu nionyeshe kwa kupeperusha bendera. Haya, asante sana. Mwanzo nataka nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Senator Gideon Moi kwa kuteuliwa na wanachama wa KANU Kutoka taifa nzima kama mbeba bendera ya cheo cha urais katika taifa la Kenya. Nyinyi mmethibitisha kwamba mko na imani naye, mna imani na uongozi wake, na mnataka hiyo nafasi ama hiyo tajriba ambayo yuko nayo itoke mbele, ihudumie Wakenya wote. Tunasema pongezi. Siasa ya Kenya haiwezi kukamilika kabla hujazungumza kuhusu KANU. Sisi wote tumedungwa sindano ya KANU. Miaka 18 iliyopita, vile Secretary General alizungumza hapa, sisi wote kule Kasarani tulikuwa na nomination process moto moto, na mambo yakaenda vile yalienda, lakini sasa ni wakati wa kuangalia mbele. Na hotuba ambayo Gideon ametoa hapa imenifurahisha kwa sababu ni hotuba ambayo imelenga mbele, imezungumza kuhusu shida za Wakenya, imezungumza juu ya kupigana na ufisadi, imezungumza juu ya elimu, imezungumza juu ya maisha ambayo ni haba sana kwa Wakenya kwa wakati huu. Na mimi nasimama naye tukisema kwamba tuko tayari kushikana mikono kwa mkono, tutembee bega kwa bega kama Wakenya na tuweke Wakenya mbele ili Kenya iwe kwanza na sisi tufate. Kwa hivyo tutazidi kuongea, tutazidi kujadiliana, tutazidi kushauriana, kwa sababu mimi kwa niaba ya ANC hatuna lengo lingine. Tuna lengo la kusema tunataka Kenya inawiri, tunataka uchumi bora kwa Wakenya, tunataka Wakenya wapate ajira, tunataka Wakenya wawe na uwezo wa kuweka pesa mfukoni, jamii kulisha jamii yao, wakulima kupata na mazao yao na pesa ya kutosha na kadhalika. Kwa hivyo msimamo wa KANU vile umeelezwa na Gideon ndio msimamo sisi tunataka tufate na tuunganishe Kenya. Tunataka Kenya ambayo itaheshimu sheria. Tunataka Kenya ambayo itaheshimu katiba. Na KANU imesema hilo ndio lengo lao. Kwa hivyo mimi najua tutaweza kutembea pamoja. Mungu awabariki na heko kwa chama cha KANU na heko kwa Gideon. Mungu awabariki. Asante sana.
Sasa ningependa nimwite